Ya Luka na fasiri ya Luka, Luka na fasiri ya Luka. Niliwaambia last Sunday kwamba hili somo ni nzuri mno sana, lifuatilie, maana utaliona maana yake mbele yako, utaona maana yake mbele yako, mbele yako, maana yake siku zijazo. Na weka soesi, weka katika soesi kile ambacho unajifunza, ili ndio ukuaji huo, huo ndio ukuaji. So tunajifunza kunena kwa Luka vile Paulo anafundisha kuhusu kunena katika Luka na fasiri ya Luka. So ni mambo mazuri haya kabisa. So last tulimalizia mahali pa twende kwa Korintho 14, First Corinthians chapter 14. Tukimbia pale moja kwa moja. First Corinthians, kila mtu afungue Biblia yake. First Corinthians. First Corinthians. Iko juu sana hiyo inaimba. First Corinthians chapter 14, First Corinthians chapter 14 verse 19. Verse 19. Verse 19. Hapo sawa. Verse 19 inasemaje verse 19?
Korintho wa kwanza 14:19.
Yeah.
Nasema, lakini ni katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu.
Anasema hivi lakini katika kanisa, nafikiri asubuhi tumejifunza, tuna somo limeanza jinsi ya kutafuta kanisa la mahali. Yaani unaweza kuwa umesafiri umeenda mbali na ungetamani huwezi tu kaa hivyo kwa sababu uko kwenye kanisa lako, unahitaji kutafuta kanisa la mahali. Kanisa la mahali, local church, kanisa mahali pa kujiunga, yaani mahali pa kujiunga, uwe mshirika pale, iwe ni familia kwako wewe, wakuhudumie. Na pia tumejifunza siku moja kanisa lina wajibukani kwetu, mambo kama yale. So hapa anasema lakini katika kanisa. So hapa katika kanisa kwenye muktadha Paulo hakuwa anazungumzia dunia mzima, ni kanisa la mahali. Anapoenda kwenye kanisa la mahali anasema napenda kunena maneno matano kwa akili sana nipate kuwafundisha wengi. So yale maneno matano kwa akili zake, kwa akili manake ni maneno yanayoeleweka. Apate kufanya nini? Kuwafundisha wengine, kuwafundisha wengine zaidi ya kunena. So zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. So yani badala ya kunena maneno 10,000 kwa lugha na nisitoe fasiri, inakuwa haitachenga nisipotoa fasiri. So Aeri anasema Aeri anene maneno machache tu, kwa maneno matano, yani maneno machache hivyo, maneno matano kwa akili. Lengo la pale ni kufundisha. So manake anasema tulipokuwa tunaendelea, nafikiri Paulo anazungumza kwamba alikuwa anafundisha kufuata upendo. Haleluya. Kuhudumu katika upendo. So namba 19, mstari wa 19, Paulo anamaanisha amefuata upendo. Maana yake nini? Ametumia maneno mengi kuzungumza mambo yanayoeleweka. So maneno matano pale si maneno machache. Ni kumaanisha kwamba ametumia maneno mengi. Paulo anamaanisha amefuata upendo. Ametumia maneno mengi kuzungumza mambo yanayoeleweka. Paulo alifuata upendo. Paulo anamaanisha kwamba yeye amefuata upendo. Maana alikuwa huwezi fundisha watu wafuate upendo kama wewe mwenyewe ufuati upendo. So anamaanisha kwamba yeye amefuata upendo. Nafikiri ukisoma 14:1, First Corinthians chapter 14 verse 1, ufuateni upendo. So ukija namba 9 anasema, anamaanisha kwamba nimefuata upendo. Maana yake amefanya nini? Ametumia maneno mengi kuzungumza mambo yanayoeleweka. Yaani ya kufanya nini? Ya kujenga, mambo ya kujenga. Ametumia mambo yanayoeleweka, mambo ya kujenga.
Mambo ya kujenga, mambo ya kujenga, mambo ya kujenga. Maana yake alinena kwa kujenga, alinena kwa kujenga. Paulo alizungumza kwa ajili ya kujenga, alinena kwa kujenga. So taka tuende First Corinthians ama Korintho wa kwanza 13 mstari wa pili. First Corinthians chapter 13 verse 2. Anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, kuna neno siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Kuna neno pale milima. Kama sina upendo si kitu mimi. Nafikiri nataka uielewe vizuri. Tena nijapokuwa na unabii. Paulo anasema hata nikiwa na unabii. Unabii manake nini? Tafsiri ya nini? Ya lugha. Nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani, yani hata nikiwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo. Paulo anaposema kama sina upendo, ninarudia vizuri, haina maana kwamba walikuwa hawana upendo. Haleluya! Si kwamba hauna upendo. Maandiko inashuhudia kwamba tumemiminiwa pendo la Mungu ndani yetu, so tunalo pendo. So kama sina upendo, manake kama yani kinachonisukuma mimi kutoa ule unabii, kinachonisukuma mimi yani imani yangu kiasi cha kuhamisha milima, kinachonisukuma kufanya hicho, kama si katika upendo, anasemaje? Anasema kwamba kama sina upendo si kitu mimi. So kama kinachonisukuma mimi kutoa unabii kama si upendo, yani upendo pale ni kujenga, kama maana msukumo wangu wa kunena unabii unafaa uwe ni kwa ajili ya kufaiti mwingine, ni kwa ajili ya kumjenga ndugu, kujenga kanisa. So kama msukumo wangu ni majivuno, kama msukumo wangu ni kujionyesha, manake mimi si kitu. Haleluya. Na nafikiri mambo kama yale mmeyaona mara mingi. Mtu anakuja anatoa ushuhuda, lakini ushuhuda ule ni kujionyesha. Mjue alisoma sana, alifika wapi, na kadhalika. Tuache hayo. So sura ya 12, First Corinthians chapter 12 verse 9 mpaka verse 11. Tuwe na mtu wa kunisomea. First Corinthians chapter 12 9 to 11.
Mstari wa 9 anasema mwingine imani katika 12:9, mwingine imani katika roho yeye yule.
Anza 9 mpaka 12. Yeah.
9.
Uh-huh.
Maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo huyo yeye yule roho yule yeye. Mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja,
Karama za kuponya.
na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Umesikia?
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Peke yake. Sasa sura ya 13 mstari wa pili. Sura ya 10 na nini? First Corinthians chapter 13 verse 2. Anaposema siri zote. Anaposema nini? Siri zote. Kuna neno pale alisema na kujua siri zote. So anaposema siri zote, maana yake ni ufahamu. Ni ufahamu. Ni ufahamu. Ni ufahamu. Siri zote pale ni ufahamu. So si siri vile tunasema mimi nina siri, no. Ni ufahamu. Siri zote maana ana ufahamu mwingi kuhusiana na mambo ya Mungu. So ni ufahamu. So kuhamisha milima anasema mahali. So siri zote tumeona kwamba nikijua siri zote, manake nikiwa na ufahamu barabara, ufahamu uliokamilika, Yaani hata kama nina ufahamu kabisa, sijapungukiwa na ufahamu kuhusu neno la Mungu. Kama msukumo wangu wa kutoa hilo neno, kutoa huo ufahamu kwa wanadamu ama kwa waamini, kama si msukumo kama si upendo, anasema mimi si kitu. Alafu kuna mahali anasema nichapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Kuhamisha milima. Kuhamisha nini? Milima. Kuhamisha milima ni lugha ya picha hapa. Kuhamisha milima ni lugha ya picha. Kuhamisha milima ni lugha ya picha. Haina maana kwamba tuanze kuhamisha milima. Hii ni lugha ya picha. Ametumia lugha ya picha, na lugha ya picha ambayo ametumia wakati tumesoma 1 Corinthians chapter 12 na mwingine APCT, kupambanua lugha, imani, miamba, kutenda miujiza, kuponya. Haya ndio mambo anazungumzia. So haina maana tuanze kuzungumza na zungumza mlima fulani ambao uko mahali fulani uondoke. Ametumia mlima lakini kama lugha ya picha kufundisha kitu halisi. Haleluya. Sasa hana maana ya milima kamili ya tunayoiona kwenye macho, wewe uanze kung'ang'ana na kuhamisha milima. So tukianza kuhamisha hii milima inatusaidia nini? Ni wapi kuna mlima? Akina nani kwao kuna milima milima? Wakiwa kwao wanaona mlima. Si atuanze kusema huo mlima kwa imani na uhamisha. So hiyo inatuchenga nini sasa? Itakuwa haituchengi chochote. Haleluya. Ya hiyo haituchengi. Maana mlima huwa ulikuweko hapa kukaama, sasa unatusaidia nini? Hiyo ni kazi ya wanasayansi na serikali wakitaka kupomoa hiyo milima watengeneze barabara pale wachenge, hiyo ni kazi yao. Sisi tuko hapa kanisani. Haleluya. So mlima pale haina maana tuende kuanza kuhamisha milima ama kuanza kusema hiyo ndio imani kubwa ya kuhamisha milima hiyo. No, no, ni lugha ya picha. Ni lugha ya picha. So sura ya 13, 1 Corinthians chapter 13 verse 9 mpaka verse 10. Ni uwe makini kwa kile naunganisha hapa. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 9 mpaka 10 inasemaje?
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini japo ile
Nakumbuka hapo tulifundishwa miaka iliyopita kitambo kwamba sisi tunaona tu kwa sehemu kidogo, lakini wakati tutatoka mwilini ndio tutaona kila kitu kwa ukamilifu wake. Tulitanganywa. Haleluya. Huo ulikuwa ni uongo mtupu. Leo tutajua kuona katika sehemu manake nini. Endelea.
mstari wa 10, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika.
So kuna iliyo kwa sehemu na kuna iliyo kamili. So inapokuja iliyo kamili, iliyo kwa sehemu inafanya nini? Inapatilika. So anasema kwa maana tunafahamu kwa sehemu. So ile kufanya kwa sehemu, itakapokuja iliyo kamili, hatutafahamu kwa sehemu tena, tutafahamu kamili. Haleluya. Alafu anasema tunafanya kwa maana tunafahamu kwa sehemu na kufanya unabii kwa sehemu. So lakini ichapo, so kuna ile iliyo kamili itakuja ama inakuja. So anazungumzia maisha ya mtu hapa. Kuna mtu anaona kwa sehemu ichapo iliyo kamili. Manake anapoona katika sehemu, manake anaendelea kujifunza ili afikie katika ukamilifu wake. Haleluya. Haleluya. Ulikuwa tu unanena kwa lugha, lakini hatimaye unaendelea kujifunza, inafika mahali sasa unanena kwa lugha pamoja na kufanyaje? Na kufasiri. Haleluya. So si kwamba tunaona kwa sehemu hapa alafu tutaona mbinguni. Sijui mbinguni tukiwa tu hatuko kwenye huku dunia. Uporojo huo. So sehemu hapa ni ufahamu wa kuwajenga wengine. Sehemu ni ufahamu wa kuwajenga wengine. Anaposema hivi, kwa maana tunafahamu kwa sehemu. Kwa sehemu, anasema kwa maana tunafahamu kwa sehemu, maanake ni ufahamu ulio nao. Una ufahamu wa kuwajenga ndugu wengine. So mtu anapookoka anakuwa anaendelea kupata ufahamu kidogo kidogo, anaendelea kukua katika huo ufahamu, anaendelea kujua kidogo kidogo. Kila ambacho anajua kidogo anakuwa anawajenga waamini na anaendelea kujifunza zaidi. So sehemu ni ufahamu wa kuwajenga wengine. So iliyo kamili ni ipi? Iliyo kamili ni ipi? Hilo ni swali. Anaposema tunatoa kwa sehemu, anamaanisha nini? Nimeuliza iliyo kamili ni nini? Ni swali. So, anaposema tunatoa kwa sehemu, anamaanisha nini? Na nini iliyo kamili? Amesema hivi, tunafanya unabii kwa sehemu. Nini hiyo tunafanya kwa sehemu? Tunafanya nini? Unabii kwa sehemu. Alafu anasema namba 10, lakini ichapo iliyo kamili. So iliyo kamili ni ipi? Iliyo kamili ni ipi? Na anaposema namba 9, anaposema na tunafanya unabii kwa sehemu, alikuwa anamaanisha nini? Iliyo kamili, tuanze. Iliyo kamili maana yake unabii kwa ajili ya kujenga. Iliyo kamili maana yake ni unabii kwa ajili ya kujenga. Iliyo kamili ni unabii kwa ajili ya kujenga. So anasema kuna mahali anasema tunafanya unabii kwa sehemu, alafu anasema lakini ichapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itapatilika. So kama ulikuwa unatoa unabii kwa sehemu, iliyo kamili ikija, hicho uliokuwa unatoa kwa sehemu itafanya nini? Itabatilika. Haleluya. Hiyo itabatilika. Tuendelee kidogo. So iliyo kamili manake ni unabii, unatoa unabii, unatoa fasiri ya lugha kwa ajili ya kuwafaidi ndugu wengine. Unatoa unabii ama unatoa fasiri ya lugha kwa ajili ya kuwajenga ndugu wengine. Hiyo ni iliyo kamili, ni kwa ajili ya kujenga au ni kwa ajili ya kuwafaitia, ni kwa ajili ya kuwafaitia wengine, kuwafaitia ndugu. Unatoa kwa ajili ya kuwafaiti ndugu. Narudia kusema hivi, tukiwa kanisani, ukiwa na neno la maarifa, ukiwa na neno la unabii, inafaa msukumo wako ni kwa ajili ya kuwajenga wengine. Hata kama unataka kwenda mbali sana katika habari za huduma, usifanye kwa kujionyesha, fanya kwa ajili ya kujenga. Haleluya! Fanya kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. So iliyo kamili ni kwa ajili ya kufanya nini? Kuwajenga wengine. So tutaweza tukasema hivi, iliyo kamili ni kwa kufahamu, na ufahamu wako uwakilishe kamili. Narudia, tunaweza tukasema hivi, iliyo kamili ni kwa kufahamu. Iliyo kamili ni kwa kufahamu. Iliyo kamili ni kwa kufahamu, na ufahamu wako uwakilishe kamili, uwakilishe kamili, uwakilishe kamili, uwakilishe kamili. Hivyo ufahamu wako lazima uwasilishwe katika ukamilifu wake. Ufahamu wako lazima uwakilishwe katika ufahamu nini? Katika ukamilifu wake. Hivyo ufahamu wako lazima uwakilishwe ama uwakilishe katika ukamilifu wake, ukamilifu wake. So usinene kwa lugha wakati una ujumbe alafu ukose kupeana huo ujumbe. Nena kwa lugha kama una ujumbe, utoa huo ujumbe. Kama una ujumbe na una neno la kumwadhimisha Bwana, just Mtukuze Bwana. Haleluya. Haleluya. Na usiwache kufanya nini? Kunena kwa lugha. Haleluya. Kutoa kwa sehemu ni kwamba, kutoa kwa sehemu ni kwamba, kutoa kwa sehemu ni kwamba, ama anaposema nirudi pale, ilikuwa wapi? Ama kufanya kwa sehemu. Kufanya ndio kutoa. Kufanya ndio kutoa. Kufanya ama kutoa. Kufanya kwa sehemu ama kutoa kwa sehemu. Ni kwamba unatoa neno la maarifa kwa kujionyesha na haijengi mtu. Unafanya kwa kujionyesha. Kutoa kwa sehemu ama kufanya kwa sehemu ni kwamba unatoa neno la maarifa kwa kujionyesha na haiwezi ikajenga watu. Yaani unakuwa una neno la maarifa lakini unatoa unafundisha, kama ni kufundisha kwako ni kujionyesha, ni kujionyesha. Kama ni kujionyesha, utawajenga waamini, utawajenga waamini. Watakuwa wanaona picha nyingine tofauti. Wataona picha nyingine tofauti. Hivyo unapojua kwa ufahamu kamili unajenga watu. Unapojua kwa ufahamu kamili unajenga watu. Hiyo ni iliyo kamili. Iliyo kamili maana ni kwa ajili ya kujenga. Iliyo kamili ni kwa ajili ya kujenga. Iliyo kwa sehemu maana kwa sehemu imepungukiwa. Maanake unafanya si kwa msukumo wa upendo. Na maanake haitamjenga mtu, haitamjenga ndugu, haitamjenga mwamini. Haleluya. Iliyo kamili maanake msukumo wako ni umetokana na upendo wa Mungu. Lengo lako kuu pale ni watu wamuone Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama vile ambavyo mama ametuambia hapa. Kama unahubiri ili watu wakupe utukufu, wakupe sifa, haitawajenga, watabaki kuwa watoto wachanga wakupepetwa pepetwa huku na huku. Lakini kama unafundisha maana huwezi kaa hivi miaka yote. Kuna wakati tutafika mahali tutakuwa kwenye runinga, tutakuwa kwa hizo maredio hizo, ma station nyingi. So lengo letu lipaki kwamba wote wanaotusikiliza wapate kujengwa. Haleluya.
Amen.
Si ati umeambiwa sasa Joshua ende kwa runinga, pastor akamwambia sasa nimewacha tukupei nafasi uende kwa TV ama kwa redio fulani uende uchukue 30 minutes uende kufundisha. Alafu yeye ameenda pale anaanza kueleza tu mambo mengi ya kujipa sifa. Oh, watu wa Mungu tumeanza mbali sana. Tulianza mbali sana. Tukujua tutafika kwa redio. Sasa wewe hiyo ndio ilikupeleka hapo. Dakika 30 zitaisha kama wewe bado unaongea mambo ambayo haichengi. Haleluya. Kwani nataka kujua your background. Haleluya. Sisi tunajua kwamba tumekuona pale. Mahali ulitokea sisi hatujui. Haleluya. Yeah, sisi tunataka kusikia message. Hiyo message yako itatuonyesha ulitokea wapi. Haleluya. Just message itatuonyesha kule ulitoka. Lakini kwanza kutuambia Bwana, sisi nakwambia tulikuwa kwa nyumba za tumabati hivi. Tulikuwa tunakaa mahali maji inaanza kuchaa pale. Sasa 30 minutes utakuwa umehubiri kweli? Watakwambia unajua ukiitwa kwa TV ama kwa redio, masaa yenye wamekupea hizo dakika wanazingatia. Sikisha tu pap wamekukata hewani. Sasa utabaki mnaongea na huyo mtu hapa, lakini kama ilikuwa interview wamekata pale. So nyinyi mnaongea naye lakini kwa hewa wamekukata usionekane. Muda wako umeisha. Vipindi vingine viwekwe. Haleluya. So tunafaa tufanye kwa ajili ya kujenga ndugu, kujenga mwamini mwenzako. So lazima ufahamu wako uwakilishe kamili, manake utokane na msukumo wa upendo wa Mungu. Haleluya. Sura ya 8, 1 Corinthians chapter 8 verse 1. Wakorintho wa kwanza sura ya 8:1 inasema, na kwa habari ya vitu
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
twajua ya kuwa sisi zote tuna ujuzi.
Unajua sisi sote tuna ujuzi.
Ujuzi huleta majivuno.
Ujuzi maana yake ni kuwa na ufahamu ama maarifa barabara yasiyopunguka chochote. Yaani unajifahamu kamili, unafahamu habari za Mungu kamili. Unajua sasa Paulo anasema na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ningekusii uende usome hiyo chapter yote. Soma chapter 8 yote. Utaona Paulo alikuwa anazungumzia yeye akienda kwenye hekalu la sanamu. Si kuna vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, yeye chakula anakula. Haleluya. Je, kuna watu wameokoka bwana, kwa msikiti hawezi kula, anaambiwa atanajisika. Hata mimi tu hapo nyuma ikiwa huko pande za Lavington, unakuta Wakalasinga hawa, Wakalasinga si unajua ni Wahindi, wanakaa nini za Kihindi, wao wa msikiti hawa. Mara mingi wanapenda kukawa cha unga. Mimi sikuwa nachukuanga unga kwa sababu nilikuwa na ufahamu mbovu kwamba hivi ni vitu wanakuwa wamepeleka kwenye hekalu, na ni kweli kupeleka wanapelekanga. Wahindi mara mingi wanapelekanga kwanza kwa Mungu wao chakula, maana si unajua wanaonyesha kwamba Mungu wao ni mtoaji, so lazima wapeleke kwa Mungu wao kwanza kwa hekalu lao la msikiti chakula kile, wafanye kile watafanya, sasa ndio kitoke pale waende wakawe. Haleluya.
Amen.
Ndio wanaanza kukawia watu. Sasa vyakula kama hivyo, Paulo anasema kwamba kitu cha kwanza tunafaa tuelewe kwamba twajua kuwa sisi sote tuna ujuzi. Haleluya. Yaani kuwa na ujuzi, ujue ukimwelewa Mungu ukajielewa wewe. Kumwelewa Mungu ndio kujiona wewe. So ukiwa na huo ufahamu ama yale maarifa kumhusu Mungu pamoja na maana, ukikuwa na maarifa kumhusu Mungu, obviously utakuwa unajiona katika kioo, unajiona na wewe. So maana yake ukimwona Mungu unajua kwamba hali ndani yangu ni mkuu zaidi ya kilicho kule nje. So ni kila kitu, haijalishi kimenajisika. Mimi kikifika kwangu, aliye ndani yangu manake ni mkuu, manake kikifika kwangu kinakuwa kisafi. Haleluya.
Amen.
Si najisi tena, kwangu ni kisafi. So Paulo anasema na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ningependa usome hiyo chapter yote. Utaona Paulo anasema yeye anakula. Yeye anakula, ana atitao tu vinaweza kuwa vimefanyiwa usingaombwe sijui nini, yeye anakula. Lakini kuna mahali anasema kwamba na usitumie huo uhuru kwa ajili ya kuwapomoa wengine. For example, haya tuseme tumeenda, tulikuwa tunatembea na wewe kikasi, alafu kumbe tumekakuta tumefika tuna njaa na tumekuta mahali ambapo msikiti huko wamefanya hiyo mambo yao yale, lakini kule hiyo wanakawa kwa watu. Tunataka kukula. So kwangu mimi nikila sina shida. Lakini wewe bado hauna uchakamilika katika ule ufahamu, manake wewe ukila unaona ni najisi. So manake utakula bila imani, utakula na shaka. Sasa mimi nitawacha kukula kwa sababu yako. Maana wewe ukiniona nimekaa kwenye hekalu lile la sanamu na kula, nitakupomoa wewe, nitakufanya wewe uone kwamba ai, kuna kaje, pastor kaanguka huyu. Sasa kama huu ndio wokovu, utakuwa na maswali mengi. So nitajinyima kwa ajili yako, lakini ikiwa na watu ambao wako strong katika habari, wamekomaa katika roho, tutakula wote. Hata nikila sina shida, hata wakisema mimi kwa leo nimeshiba na wananiona nakula, hawatakuwa na shida. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So ningekuwa advise usome hii chapter yote, itakujenga sana. So anasema twajua sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Ujuzi huleta nini?
Majivuno.
Majivuno, lakini upendo unafanya nini?
Majengo.
Amen.
So upendo unajenga, lakini ujuzi ukitumika peke yake unaleta nini? Majivuno. Ndio nikawaambia ukifanya kazi ya Mungu kwa sababu unajua, alafu ikawa haitokani na pendo la Mungu, ikawa unafanya kwa ujuzi peke yake, manake utakuwa unafanya kwa kujivuna. Haleluya. Utakuwa unafanya kwa kujivuna. So hapa 1 Corinthians chapter 8 verse 1 anazungumzia ufahamu. Ujuzi peke yake huleta majivuno, upendo unafanya nini? Unajenga. So alikuwa anazungumzia ufahamu.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua, anasema nini? Twajua ya kuwa sisi sote tuna nini? Ujuzi. Sasa sikia. Sasa sikia. Ujuzi peke yake huleta nini? Majivuno. Upendo unafanya nini? Unajenga. So upendo ni katika maarifa. Upendo ni katika ujuzi. Haleluya. Upendo ni katika maarifa, upendo ni katika ujuzi. So ujuzi peke yake usipokuwa katika msukumo wa upendo unaitwa majivuno. Narudia. Yaani rudia. Ujuzi peke yake nimesema unaleta majivuno na upendo unafanya nini? Unajenga. So upendo ni katika maarifa ama ujuzi. So ujuzi peke yake usipokuwa katika msukumo wa upendo unaitwa majivuno. Ujuzi peke yake usipokuwa katika msukumo wa upendo unaitwa majivuno. So ujuzi unatakiwa kutolewa kwa upendo. Nitawaelezea ujuzi ni nini. Ujuzi unatakiwa kutolewa kwa upendo. Nini maana ya ujuzi? Nini maana ya ujuzi? Anasema twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. So ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. So ujuzi manake nini? Ujuzi manake nini? Ujuzi ni maarifa. Ujuzi ni maarifa yasiyopungua chochote. Ujuzi ni maarifa. Ujuzi ni maarifa yasiyopungua chochote. Ujuzi ni maarifa yasiyopungua chochote. Sikia sasa. Hakuna kuwapenda watu bila ujuzi ulio katika Kristo. Huwezi ukawapenda watu bila ujuzi ulio katika Kristo. So si kwamba ujuzi haufai, ujuzi unafaa. Lakini usiwe ujuzi, usitoe ujuzi peke yake, uwe katika pendo. Narudia. Ujuzi ni maarifa yasiyopungua chochote. So huwezi ukawapenda watu bila ujuzi ulio katika Kristo. Nje ya huo ujuzi hakuna upendo. Nje ya huo ujuzi hakuna upendo. So upendo na ujuzi ni haviwachani. Upendo na ujuzi haviwachani. Nje ya huo ujuzi hakuna upendo. So kutoa unabii bila msukumo wa upendo hakuna kujengwa. So manake ujuzi ni maarifa, maarifa yasiyopungua chochote, maarifa barabara. Unajua kuna watu wamefikia pale, yeye hana shaka na kuhubiri neno la Mungu, amekomaa kikamilifu katika neno la Mungu. So kutoa unabii bila msukumo wa upendo hakuna kujengwa. So iliyo kamili ni kutoa unabii kwa msukumo wa upendo. Alisema twatoa unabii kwa sehemu. Sasa iliyo kamili kija, iliyo ya sehemu inapatilika. Sasa tunaona nini? Tunaona hivi. Iliyo kamili ni kutoa unabii kwa msukumo wa upendo. Manake kinachokufanya utoe ule unabii ni kwa ajili ya kujenga ndugu wengine. Ninyi tu ni mashahidi. Kama mmesikia sikia wahubiri wengi, unasikia mhubiri anaanza kusema mimi tu ndio nabii, mimi tu ndio nabii ambaye nimeitwa na Mungu. Manabii wengine wote wako chini ya, na wengine hata na wanaweza watumia ni fake. Mimi ndio nabii niliyeitwa. Nafikiri hivi tumesikiza, si ni kweli?
Yes.
Tumesikia haya mambo yote. Mimi ni nabii.
ambaye Bwana amewekelea mikono yake. Mimi ni nabii mpaka anaingia mpaka bedroom ya Mungu. Naona kila kitu. Haya, ni kuleta tu jambo rahisi. Mko kwenye runinga, mko kwenye makruseti, kaombea mtu kapona, alafu mnamshurutisha acha kutoa ushuhuda. Unaanza, ulikuwa mgonjwa, yeah. Nani akakuombea? Nilipokuombea nini ilifanyika? Na ulikuwa umeombewa na wachungaji wangapi? Sasa wewe huoni picha pale, si tayari umeshaanza kuona kitu tofauti. Sasa anataka kusifa. Manake yeye hahudumu kwa upendo, anahudumu kwa ajili ya majivuno. Na runinga nyingi, sisemi kwa kuogopa, runinga nyingi tunazo, vipindi vingi kwa runinga tunavyoviona vinavyohusu mahubiri mingi haitoki katika pendo, ni kwa kujifuna. Haleluya! Ni kwa kujifuna, kwa kujifuna, si kwa ajili ya kujenga, si kwa ajili ya kujenga. Hivyo hii ya majivuno inapatilika, hii ya majivuno inapatilika. Kumbuka alisema tunatoa ama tunafanya unabii kwa sehemu, iliyo kamili kija inapatilika. So iliyo kwa sehemu ni ile ya majivuno, iliyo kamili maanake sasa inatokana na upendo wa Mungu, inatokana na upendo wa Mungu. Huwezi ukafahamu upendo wa Mungu kama haujafundishwa. Haleluya. Never. Mtu asikutanganye, anaweza akafahamu upendo la Mungu kama hajafundishwa na mwalimu. Mambo ya watu kutanganya, Roho anatufundisha katika Roho ni uongo kabisa. Roho yuko ndani ya watu. Mungu, imagine, imagine, imagine. Yesu anasemaje? John chapter 10. Yeye ndiye mchungaji mkuu, mchungaji mwema. Lakini Yesu kama mchungaji, chini yake aliwachagua wachungaji. Haleluya. Maana Yesu ni Roho, hawezi akasimama hapa kama Roho akufundisha hewani. Yesu anakaa ndani ya watu. Mwenyewe amewateua, amewafanya, amewapepesha injili yake, ili kwamba kila ambacho yeye angekuwa hapa duniani awe anakifanya, wewe ufanye ama afanye kupitia wewe. Haleluya. So mtu asikwambia ati oh, sisi tunafundishwanga humu rohoni tu. Wewe na humu rohoni mwako potelea mbali. Kutana na mchungaji mmoja tukawa tunaongea, nikawa namwambia kitu kwamba nikampa mfano. Niliona mfano mmoja wa kwenye Facebook, ndugu mmoja anasema alikuwa ameanza huduma na alipokuwa anafundisha watu, so katika pita pita zake akakutana na injili iliyo sahihi, akaainisha na kile anafundisha watu, akaona kabisa yeye anafundisha watu uongo kabisa. So kwa sababu ya unyenyekevu wake akaona mahali nimefikisha hawa jamaa nimewapotosha bana, kila nitafanya nini? Akaambia kikundi chake kwamba yeye anataka kurudi kujifunza vyema habari za Mungu. So maanake hatutaendelea kukutanika tena, wacha nichukue muda wangu kujifunza vyema. So akafanya hivyo, ndio baadaye akaja baada ya kuhitimu. Sina maana kwamba sasa wewe utafute theology school. Ziko Bible school nzuri zinazofundisha habari za Mungu, na nyingi zinakuwa zimenajisika, wanafundisha kwa habari za mwili, si habari za Mungu. Haleluya. Sasa sikukatazi kwenda, lakini chuo unaenda wapi? Sasa sikia. Sasa sikia. Huyo pastor akaniambia sasa yeye huwa anashangaa vile mtu anafika mahali anasema ati imani nyingine imekuja, anaacha ile alikuwa ndani, anaingia kwa nyingine. Yeye kile anajua wakati aliokoka, hapa mahali watu wanalala hapa hivi, hapa hivi. So anasema hivi, yeye alipookoka Roho alimutumia, na kile Roho alimutumia akiwezi kikapatilika, anaua msimamo. So ana uhakika yeye ako sawa, kila anachohubiri kiko sawa. Hata ulete fundisho lingine, aeri umtie nguvu kwa anachofundisha, si wewe kuleta fundisho ambalo linakinzana na yeye.
Maana yeye ameshafundishwa na Roho. Sasa anasimamia, anafundishwa na Roho. Mhubiri mzima na akili yako nasema unafundishwa na Roho wewe. Huyo Roho anakaa ndani ya watu ama anakaa kwenye hewa?
Kumaanisha hata hiyo roho hamjui.
Hata hamjui Roho. Yeye alipataje huyo Roho kama hakumsikiliza?
Na wale ambao wanahubiria wana roho
Kwa nini nao wasikae awafundishe kama yeye?
wafundishe
Haleluya. Hakuna kwenye Biblia tunapewa ushahidi kwamba Roho anafundishanga watu. Hapana. Roho kama ni mwalimu ni ndani ya watu. Haleluya. Ni ndani ya watu. Eh?
Anasimamia ile mstari ya Yohana. Sema nasi tuna yale mafuta ndani yetu
Anayetufundisha. Anasema nasi
mafuta ndani yetu. Mafuta ndani yetu.
tuna mafuta ndani yetu yanayofanya nini?
Tunayotufundisha.
Ya Yohana anasema hivi. Tuna mafuta ndani yetu yanayotufundisha. Maanake mafuta yale ni nani? Ni Roho aliye ndani yetu. So kupitia huyo Roho ako ndani ya watu. So Roho anahudumu ndani ya nani? Ya watu. Si Roho kwenye ndoto. Hakuna mahali kwa Biblia tunaambiwa mitume wanasema walipata ufunuo wa neno la Mungu kwenye ndoto wakaanza kufundisha watu mambo walioyapata kwenye ndoto wala maono. Maono ilibaki kama lugha ya picha kukuelekeza kule unafaa, kile unafaa ufanye. Si kuchukua maono uanze kufundisha watu. Unachukua ndoto ndio umeifanya kuwa ujumbe. Nani alikwambia hayo? Ndio sababu watu wanakuja na ndoto nyingi, wanahubiri ndoto zao, ambao wanahubiri makorokoro mzima. Kuja na maono yao wanahubiri makorokoro mzima, wakipotosha kanisa la Bwana. Haleluya. Unataka kujifunza vyema, kaa chini ya mwalimu. Huyo mwalimu ana roho, wewe una roho. Maanake kila anachosema roho anashuhudia ndani yako kwamba ni kweli. Haleluya. Hii mambo ya kwenda kulala upewe ujumbe ufundisha watu kesho asubuhi, hiyo ni X. Acha kulala usingizi, unaomba Mungu ati oh, unipe ujumbe usiku wa kufundisha watu, ati sina cha kuwafundisha watu. Sasa naomba unipe ujumbe, nitawaambia nini watu? Kama una cha kuambia watu, usiende kufundisha asubuhi.
Naenda hata mlimani.
Ati unaenda mlimani kutafuta ujumbe. Are you serious? Wewe hujawahi sikia mtu anakuambia, unajua hata nikija hapa kwa pulpit sikuwa na cha kufundisha. Nimepewa ujumbe hapa kwa pulpit. You are wrong. Ujumbe ukuji kwenye pulpit. Ujumbe unakuja kwa sababu umejifunza. Haleluya. Unafunza watu kile wewe umefunzwa na wafunze wengine kile wamefunzwa. Sio ujumbe zako zinakuja kwenye pulpit. Maana hata kama niko kwa pulpit nilikuja tu kupiga story. Kama ujumbe unakuja ni ujumbe ambao tayari nimejifunza vyema na nikaushika vyema. Si ati unakuja hapa nimepewa ujumbe kwenye roho alafu unaanza kuhubiri, unatanganya kwa sababu umetusimamia roho ndiye amekupa. Unatanganya, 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 watu wanakushangaa unasema nini? Ndio sababu tunasema make notes. Andika notes. Tembea na notes zako, wafundisha watu, hautapotea. Haleluya. Hautawapotosha watu. Hii mambo ya watu kuja hawana vitabu vya nini, wanakuja wenye pulpit hawana notes. Anakuja anasema nilikuwa na ndoto ndio ilipotosha wa kanisa. Hata sisi tulipotea kupitia vitu kama hivyo miaka mingi iliyopita. Huna mahali pa kuandika, alafu unaenda kufundisha. Ndio sababu hata Paulo walifanyaje? They write. Hizi barua tunasoma hizi ni barua ziliandikwa kwa kanisa. Narudia, kuna barua ya Paulo kwa Wakorintho, Paulo ya barua kwa Wagalatia, barua ya Paulo kwa Efeso, barua ya Paulo kwa nani? Kwa Wakolosai. Hiyo barua ilipokuwa inaenda kanisani, ilikuwa mchungaji achukue notebook. Hiyo barua imekuja, aichukue, aipitie, aishike, asimame awafundishe watu kile Paulo ameandika kwao. Si ati usome, ukishasoma alafu unakuja una barua yenyewe unakuja kutuambia barua ile, utajikuta unasema vitu, unapotosha barua. Unasema tofauti na kile barua ilisema. Haleluya. Unamsikiza mwalimu fulani, unamsikianga, chukua notes kwake. Hizo notes ndio zitakusaidia kuwaelimisha watu wengine. Haleluya.
Lakini unaenda unamsikiliza kimya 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 kimya, alafu utakuja utakuta ndio utajaribu jaribu, lakini unafika mahali unaweka ya kwako, unafika mahali unaweka ya kwako, unafika mahali unaweka ya kwako. Huyo mwalimu atakufundisha hivyo? Mwalimu atakufundisha hivyo. Watoto walimu ambao wanasomesha watoto kwenye mashule za kawaida wanawaambia waandike Kizungu chenyewe mtoto anasoma alitoa kwa mwalimu wake, hakutoa hewani. Ama sio hivyo jamani? Ni kweli? Yeah. Oh, tumeenda mbali sana. So lazima utoke kwa kutoa kwa sehemu au kufahamu kwa sehemu. Haleluya. Lazima kama ulikuwa unatoa unabii kwa sehemu, ulikuwa unafahamu kwa sehemu, unafaa utoke kwa sehemu sasa. Utatokaje kwa sehemu? Ni kuendelea kujifunza zaidi. Chukua muda wako, chukumika kwa ajili ya kupeana ufundisho neno la Mungu. Kutoa unabii kwa sehemu, lazima utoke kwa kufahamu kwa sehemu, utoke kwa kutoa unabii kwa sehemu, na uende kwenye iliyo kamili, kwamba unahakikisha unafanya kila kitu kiwe shwari, mambo yawe wazi, kuifunua bahasha wazi, isomeke kwa kila asomaye. Haleluya. Yeah. Haya masomo mimi huwa nawasihi muwe mnarudia na kurudia na kurudia, kama unataka uwe thabiti vizuri, mpaka tutoke kwa kutoa unabii kwa sehemu, tutoke kwa kufahamu kwa sehemu, na tuende wapi? Tuende kwenye iliyo kamili, kwamba unahakikisha unafanya kila kitu kiwe shwari, kwamba yawe wazi, mambo yawe wazi, kuifunua bahasha wazi, isomeke kwa kila asomaye. Haleluya. Ndio sababu neno la Mungu tunajaribu kufafanua. Tunasoma kipengele moja, tunakufafanulia hicho kipengele kimoja mpaka unapaki mahali unasema kweli hicho nimekielewa sasa. Haleluya. Si kurukaruka na kunukuu nukuu tu. So hakikisha kwamba kila mtu anajengwa. Haleluya. So tutoke kwa iliyo kwa sehemu, kufahamu kwa sehemu, tuende kwa iliyo kamili, kuhakikisha kila mtu anajengwa kanisani, kuhakikisha kila mtu anajengwa. So hicho kinachotoka ndani au msukumo wa ndani unafaa uhakikishe kwamba kila mtu anajengwa. Huo msukumo wako, kila kinachotoka ndani yako, hakikisha kwamba kila mtu anajengwa. Huo msukumo ndio unaoitwa upendo. Huo msukumo, kinachokusukuma kufanya, kinachokusukuma kufanya unaitwa upendo. Ni kama mtu anataka kuanzisha kitu kwa sababu mwingine ameanzisha. Iwezi kujenga, iwezi kusaidia. Usianzisha kwa sababu huyu ameanzisha. No. Anzisha kwa sababu lengo lako unatokea ndani. Kuna msukumo usiokuwa wa kawaida, sio hisia. Sizungumzii hisia za mwanadamu. No. Ni msukumo. Msukumo gani? Unatokana na neno ambalo umejifunza, neno la Mungu. Haleluya. Inaitwa love. Kujua ni sehemu moja na kutoa unabii ni kukamilisha. Haleluya. So kujua ni sehemu moja na kutoa unabii ni kukamilisha. Unakuwa unajua, lakini ninatoa unabii kukamilisha. Natoa kwa msukumo wa upendo, natoa na lengo kwamba watu waamini wa Mungu wapate kujengwa, kanisa lipate kuimarika. Nashukuru mama amehubiri hapa, kongole.
Sana.
Mimi siku zote huwa nawaambia mtu akifanya vyema lazima tu nimshukuru. By the way.
Yes.
Si amehubiri hapa Injili.
Yeah.
We thank God.
Yes.
Amehubiri hapa vizuri sana. Amehubiri vizuri. Na anasema ukiwa na ujasiri kwamba wokovu haupotei, Yesu hawezi toka ndani yako.
Wewe utaniambia nini kwanza kuniambia ati oh, kwa sababu umefanya hivi Yesu ameenda? No, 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 no. No, no, no. Najua tumefunganishwa na Yesu hapa kwa hapa. Kuna kuachana. Haleluya. Yaani mimi wanawaambia hivi. Kwenda, yani kuamini kwenye wokovu upate ondoleo la dhambi ni jambo la kwako wewe. Ni uamuzi wako. Lakini shida inakujia ama uzuri unakujia wakati umeamini ukaingia pap. Sasa wewe hauna uwezo wa kutoka. Acha niwalete hivi. Kuna kamtego kengine kapanya kawayawaya hivi. Panya akiingia ni hali yake kuingia ama asiingie. Aka kanawanga na mlango, ona aka kikapu kana mlango hivi. Sasa huu mlango huku juu ni mkubwa, alafu umekuja ukikonda huku mbele. So panya akiingia, si unajua anasukuma sukuma hizi waya. Si panya ni msito. Kana akakiingia, si unajua anaingia lazima asukume sukume hivi, basi ameona chakula kiko ndani. Na unajua hizo waya huku mbele hivi zimesiko hooks. So wakati anaingia anasukuma sukuma, zinapanuka panuka. Akishaingia pap, zinarudi pamoja. Zikirudi pamoja, jamaa hana hiari ya kutoka ndani. Haleluya. Hana hiari tena. Ilikuwa hiari aingie ama asiingie, lakini kwa sababu ameingia hatoki. Na shida ni kwamba hata huo mtego hauna uwezo wa kumtoa ndani. Haleluya. So kuingia kwenye wokovu ni hiari, lakini ukishaingia hauna uwezo wa kutoka. Na zaidi ya yote, hata Kristo hana uwezo wa kukutema nje. Hana huo uwezo. Hata afanye nini. Yaani tunamwambia Yesu, my friend, kama matendo yetu imekuchokesha wewe, na wapa tu mfano. Kama Yesu unasema mali matendo yetu imetuchokesha, imekuchokesha, tunajua vizuri kwamba huwezi kututema, huwezi kutuacha, ni milele. Utatuvumilia. Haleluya. Ni kama mtoto ambia baba yake, baba, hata kama unasema mimi nimekuchosha baba, DNA inabaki tu, mimi nabaki mtoto wako. Mimi najua hakuna siku utanikataa baba. Unajua baba unakuwa umemuumiza. Baba anasema huyu mtoto anakuanga na mambo gani? Huyu mtoto anakuanga na mambo. Huyu mtoto wangu wewe. Yaani anakaa na wasa. Yaani mpaka anasema kai, sasa nilishafanya, hakuna otherwise, anabaki mtoto wangu milele. Haleluya. Hata aseme nilizaa kitu gani? Oh, afadhali amesema nilizaa kitu gani? Maana yake alifanya nini? Alizaa. Haleluya. Hey, my God. Wokovu ukiingia. Oh, ni jana nashukuru mama akisema Yesu akishaingia hakuna kuachana tena. Haleluya. Hii ndiyo ndoa halisi. Hii ndiyo ndoa inaitwa ya milele. Hii ndiyo ndoa maandiko yanasema alichokiunganisha Bwana na mwanadamu asifanye nini? Hasikitenganishe. Na kweli hiyo ndoa mwanadamu hawezi tenganisha. Paulo anasema nini kitakachotutenga na upendo wa Bwana? Mauti, njaa, hata nini? Hakuna. Haleluya. Ni Yesu milele. Nasema ni Yesu milele. Hata useme hutaki kumhubiri Yesu, unataka kukae tu pasipo kumhubiri, unamkataa, nakwambia ni kazi bure. Ni Yesu milele. Hata useme hivi, sasa leo Yesu nimekukataanga tu yani. Nataka kuanza kufanya mambo ya kawaida. Narudi ulimwenguni, nitakunywa, nitafanya vituko, nitalala kwa mtaro. Tutakuwa tunakukuta umelala kwa mtaro, umeinua miguu, lakini tunasemaje? Yesu milele. Utashangaa ukitoka kwenye huo mwili, Yesu milele. Alafu unaona kwenye umetoka. Kama kuna picha kukuonyesha kwenye umetoka na manzenza yenye ulikuwa unafanya, mpaka unasema kumbe ulikuwa mjinga sana. Ulikuwa hapo tu mtu ovyo sana, mwana wa baba. Wewe unafikia Paulo anaposema, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Enyi wajinga, enyi Wagalatia. Wewe unafikia Paulo alikuwa anaona kwamba wafai. Yaani kama kwambia nyinyi watoto wa baba mnajifanya tu ujinga, lakini nyinyi si wajinga. Nani aliyewaroka? Anajua kuna mtu anaweza kuwaroka, lakini kwa sababu tu mmerudi kusikiza mafundisho ambayo hayajengi. Haleluya.
Mafundisho mapotofu ya kuwarudisha mwanza kuona self righteousness. Hallelujah. Tuko pamoja? So mama, tumuombee ahubiri zaidi. Hallelujah. Amenichenga by the way. Good. Sasa sikia. Tumesema kujua ni sehemu moja na kutoa unabii ni kukamilisha. So kujua au kufahamu ni jambo moja, jumulisha kutoa unabii. Hiyo ndiyo kamili. Narudia. Kujua au ufahamu, kujua ndio ufahamu. Paulo anaposema ili mjue, anamaanisha ili mfahamu, mpate ufahamu. Kujua au ufahamu ni jambo moja, jumulisha kutoa unabii. Hiyo ndiyo kamili. Hiyo ndiyo kamili. Nakumbuka ni msukumo wa upendo. Haleluya. Waefeso 1:16. Waefeso 1:16. Waefeso ni Waefeso 1:16. Inasemaje?
Efeso 1:16.
Wewe ifanye. Waefeso 1:16.
Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
Siachi kutoa shukurani kwa ajili. So tunafaa tunatoa shukurani kwa ajili ya wenzetu. Haleluya. Nikiwakumbuka katika sala zangu. Narudia. Nikiwakumbuka katika sala. Anawakumbukaje katika sala zake? Mstari wa 17 anasemaje? Hiyo ndio sala sasa. Anawakumbukaje katika sala?
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Anawakumbuka. So ona, nataka uone picha hapo. Paulo anasema siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu. So namba 1, Paulo anatoa shukurani kwa ajili ya nini? Ya ndugu, kwa ajili ya kanisa. Alafu anasema nikiwakumbuka katika sala zangu. So sala ya Paulo kwa kanisa la Waefeso alikuwa anawaombeaje? Sasa sikia.
Mungu wa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Ayayayayaya.
Baba wa utukufu,
Anaitwaje? Sema kwa sauti, anaitwaje?
Baba wa utukufu.
Hilo neno huwa linanibariki sana. Baba wa utukufu. Wewe unajua shida ni kwamba wewe unasoma Baba wa utukufu na uoni wa utukufu. Kumbuka, nionyeshe utukufu wako. Haleluya. Nionyeshe utukufu wako. Musa kaonyeshwa mauti na ufufuo wa Kristo. Haleluya. Akashangilia. Unajua, by the way, wacha niwaambie ukweli. Unaona watu wa Agano la Kale, mimi nilishangaa sana ukiwafuatilia, walikuwa wakionyeshwa ufufuo wa Kristo wanashangilia sana, si kama leo. Ndio sababu Yesu anasema, si ni Yesu alisema kuhusu Paulo, ni kuhusu Ibrahimu kwamba alisiona siku zangu ama aliona siku yangu akashangilia. Ibrahimu alipoona ufufuo wa Kristo alishangilia, alirukaruka, na wakati huo alikuwa mzee. Sasa hebu sikia, ukitaka kujua ni nini kilisababisha Sara apokee mtoto, ni kwa sababu Ibrahimu alipoona hati ya Mungu, utimilifu wa hati ya Mungu, akashangilia, akajisahau udhaifu wake wa mwilini. Hakuona udhaifu wa mwilini, aliona kitu cha ajabu, akakiona hicho, akatia imani kwa hicho, akatumu katika hicho, akaona Mungu ni mkuu kuliko udhaifu naouona kwenye mwili wangu.
Mungu ni mkuu. Angalia Ibrahimu ambaye anaonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa amekufa. Yaani ni mzee ambaye hawezi zaa. Sara ni tumbo lililokufa, haliwezi likapepa mimba. Hawakutazama kwa hicho, walitazama ufufuo wa Kristo. Kwa sababu hiyo sasa wakaona Mungu ni mkuu zaidi ya matatizo walio naye. Ibrahimu aliweka, akapeana mimba, Sara akaleta mtoto. Haleluya. Hiyo peke yake ilisababisha kila ambacho kilikuwa hakiwezekani kwao kikawezekana. Lakini kama wangefocus kwa mwili, kwa udhaifu wao, wangebaki kwamba Sara hangezaa mtoto. Haleluya. Lakini walifocus, walishangilia. Walishangilia. Siku zote, by the way, watu wanafaa wafundishe wakati wote. Wokovu huwa ufundishwi vizuri. Wokovu wenye unafundishwa leo ni mtu anakuja kwenye pulpit akilia machozi, anakimbia moto wa jehanamu. Unafaa ufundishe wokovu. Ukifundisha wokovu halisi wa Kristo, mtu ambaye hajaokoka anafaa afurahie kuthibitishia kwamba amepokea kile umemwambia, amekiamini, ni furaha. Haleluya. Ni kama nitumie lugha gani? Ni kama ulikuwa umeambiwa unafanya kazi ya 50,000. So ukawa umeambiwa kwamba unaenda kufutwa kazi.